Mara chache sana viazi vinaweza kuzidi kilo 100. Sasa utakuta mtu labda mtu labda ametoka eneo la uzalishaji Njombe, Mbeya, amenunua kwa vipimo halali, amethibitishiwa na halmashauri ya pale, wamemkatia ushuru, lakini akija kwenye geti la kwanza, la pili, anapita la mwisho, kwa sababu tumepata malalamiko zaidi geti la Iringa, kwamba likifika geti la Iringa anaambiwa umezidisha, unarumbesa ulipe. Sasa hili sio sawa, kwa sababu kwanza hata kwa mujibu wa sheria, ile sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1972 ambayo inahalalisha makusanyo ya ushuru wa mazao, mwenye jukumu la kukusanya ushuru wa mazao ni halmashauri iliyozalisha zao lile, sio halmashauri gari inakopita. Kwa hiyo halmashauri iliyozalisha ni ile ama Njombe ama Mbeya ilikotoka au Tukuyu. Kama wale wamethibitisha uzito uko sahihi na wamelipa, wewe wa njiani unataka kuangalia tu ushuru ni upo basi, ili tusiweke vikwazo tu. Lengo sisi kama serikali tunataka tutengeneze mazingira ili biashara zifanyike, sio kuweka vikwazo. Yaani sisi tusiwe sasa ndio chanzo cha kuzuia na kusababisha kero kwa wafanyabiashara au wakulima, sababu unapomsababishia kero mfanyabiashara, maana yake umemsababishia kero mkulima. Kwa huyu mfanyabiashara atapungua sokoni, atachelewa kurudi kule kwa wakulima wa viazi kwenda kununua. Baadaye wakulima kule watalalamika kwamba soko letu hamna, wanunuzi hawapo. Kumbe wewe uliokuwepo hapa njiani, kwa mazingira yako, kwa matakwa yako, ndio umetengeneza tatizo lote. Ni kwa niaba ya serikali nichukue nitoe wito na maelekezo kwa wenzetu waliokuwa pamoja wanafanya kazi nzuri sana. Ni vizuri wasimamie hili kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa maelekezo tuliyotoa serikali. Wanatakiwa waende vijijini kule biashara inakofanyika ili kumlinda mkulima asipunjwe au asiuze mazao yake kwa kutumia vipimo visivyoruhusiwa. Sasa wewe unakuja getini ambao huwezi kujua viazi hivyo au mahindi yao ya mkulima au mahindi viazi hivi vya mfanyabiashara, amejaza tu kwenye gunia lake, unakuja kumwambia umejaza rumbesa. Umemsaidia nini mkulima? Hujamsaidia chochote. Tunasema waende vijijini kule pale kwenye kituo cha ununuzi, ndio pale tunasema yule mnunuzi anunua kwa mkulima anatumia kipimo halali, anatumia mizani au anatumia hizi ndoo za kuchemsha? Hapo sasa ndio serikali tunataka tumlinde mkulima. Na nichukue nafasi hii, serikali za vijiji wana wajibu wa kusimamia kwenye vijiji vyao, kwa sababu wao ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya nchi hii, kwa sababu pale ni rahisi kujua mnunuzi amefika hapa, ana vipimo halali, gunia limetoka hapa, limelipiwa, mkulima kalipiwa. Baadaye wanatoa risiti kule vijijini kwa kupitia halmashauri husika. Kutoa risiti, hawa magetini unaangalia risiti tu. Yaani anasema mzigo umezidi. Kama unasema kwamba mzigo umepunja, unataka hata mwenye haki ya kuchukua ushuru ule unatakiwa urudi kule. Sasa sivyo hivyo. Ndio maana serikali iliweka hivyo sheria ushuru wa mazao ulipo kwa halmashauri husika, kwa sababu inawezekana halmashauri zingine hawana, sio wabunifu, hawana vyanzo rasmi vya mapato, wanatumia labda njia ambazo zingine ambazo hazikubaliki ili kuongeza mapato kwa lazima, kitu ambacho sicho sahihi. Kwa hiyo hii serikali ni moja, na lengo la serikali ni kumsaidia mkulima. Tuwasaidie wakulima na tuwasaidie wadau wengine wafanye biashara na watu wote waliokuwa kwenye mnyororo wa thamani wa mazao yetu, kwa sababu tunapozungumza mnyororo wa thamani, maana nyororo unafahamu, ikikatika sehemu moja, huo mkufu, huo mnyororo haufanyi kazi. Kwa hiyo ukimpa usumbufu mfanyabiashara, basi hata mkulima kule itakuwa ni tatizo na hujamsaidia. Kwa hiyo niwaombe sana ni hawa wenzetu waliokuwa magetini kwamba mwenye jukumu la kusimamia vipimo ni wakala wa vipimo.